Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali imeharibu vibaya miundombinu ya shule mbili za Kisumwa Sekondari na shule ya msingi Bukwe zilizopo wilayani Rorya mkoani Mara na kuwaacha wanafunzi wa shule hizo wakikabiliwa na upungufu mkubwa wa madarasa, maabara pamoja na matundu ya vyoo. Katika shule ya sekondari Kisumwa, jumla ya vyumba vinane vya madarasa vikiwemo vyumba vitatu vya maabara, hosteli ya wanafunzi wa kike pamoja na vyoo, huku shule ya msingi ya Bukwe ikiharibika vibaya kwenye nyumba za walimu, madarasa na vyoo, hali iliyopelekea wanafunzi 700 kubaki majumbani mwao kutokana na uhaba wa madarasa. Ahmad Nandonde anaendelea.
Takriban majuma mawili sasa, wanafunzi wa sekondari ya Kisumwa na shule ya msingi Bukwe wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na upungufu wa matundu ya vyoo. Mvua kubwa ilionyesha hivi karibuni inafanya wanafunzi wa shule ya sekondari kusoma kwa tabu, huku wanafunzi wapatao 700 kutoka shule ya msingi Bukwe wakilazimika kusalia majumbani mwao na kuacha darasa la 7 na la 4 pekee wakiendelea na masomo yao.
Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilileta uharibifu mkubwa wa majengo, miti na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Vyumba vitano pamoja na maabara tatu ziliharibika. Kulikuwa na uharibifu wa vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu, vifaa vya kemikali katika maabara kuharibika.
Baada ya mvua kubwa kunyesha ya mawe na kubomoa vyoo vya wanafunzi, na shule ina idadi ya wanafunzi 753. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeruhusu tu darasa la 4 na la 7 ndio wanasoma kwa sababu ni madarasa ya mitihani, lakini wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 6 wako nyumbani.
Kwa kutambua usumbufu wanaopata wanafunzi hao, kunaifanya kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo kufika katika shule hizo ili kuwapa pole, ikiwa ni pamoja na kuelezea namna watakavyowasaidia.
Vifaa vinakuja, msimamie ili watoto wetu nao tuwatengenezee mazingira mazuri ya kuweza kupata elimu ambayo ni bora.
Kwenye ile milioni 9 tuliyosaidiwa na serikali yetu, fedha za mfuko wa jimbo, na yenyewe pia tutaangalia hata ikipatikana 2 au 3 au 1, basi tuongeze ongeze pale kwenye milioni 9 angalau zije hata 10 au 11 au 12 kwenye shule ya sekondari ya Kisumwa. Wasichana wasaidiwe vitanda huku chini ya uwezo wangu, nitajitahidi ndani ya wiki 2 au mwezi yale majengo yaliyopata dhuluma yaweze kurudi kwenye hali iliyokuwa nayo ya kawaida.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Rorya.